Mimi kwa majina naitwa Steven Zakaria Tibu, ni mkazi wa maeneo ya Mpanda, maeneo ya Semulwa, lakini mara nyingi sana tunatumia daraja hili kama kivuko cha kutoka Semulwa kuelekea Mlimani City. Kwa wale wanaobeza, mimi nafikiri kuna wakati mwingine tusipende sana kutumia siasa katika kuzungumza. Tuwe tunaangalia mahitaji na malengo ambao sisi tunaweza kufanya. Kwa wale ambao wanabeza kwamba daraja hili liko chini ya kiwango, ikiwa hao hao ndio wanaopita katika daraja hili. Kama wanaona daraja hili sio la kiwango cha kuweza kuwabeba wao, basi wasio wanapita juu ya daraja, wao wanapita chini ya daraja. Lakini mtu anaongea, huyo huyo anayeongea lakini anapita juu ya daraja. Kwa anashindwa kukumbuka kwamba daraja hili linambeba. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba tusipende sana kuzungumzia masuala ya kisiasa. Tuwe tunaangalia na hali tulizokuwa nazo na hili daraja linatusaidia kwenye mambo gani. Leo hii hatuwezi tukazunguka kule tulikuwa tunapotaka kuvuka upande wa pili. Kama nimepanda bodaboda kutoka Semulwa kufika Mlimani City ilikuwa ni shilingi 2000. Lakini kama mimi ninapita hapa sasa hivi nataka kwenda Mlimani City, napanda bodaboda kwa shilingi 1000. Bado unataka kuniambia daraja halijanisaidia? Kwa wakati mwingine tusipende sana kutumia siasa. Tuwe tunaangalia na jambo ambalo linakuwa linaonekana kwa macho.
Majina naitwa Ashura Mohamed Ema, ni mkazi wa Mlimani City. Nashukuru sana tangia walivyotutengenezea hili daraja, halina hitilafu la aina yoyote, na tunapita. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapita kwa usumbufu, ila saizi tunapita vizuri na tunaenda sehemu mbalimbali. Kama hivi sasa nampeleka mgonjwa wangu hospitalini, nimetumia hili daraja na nimepita bila shida yoyote. Yaani sisi kama wananchi tunaipata msaada, sisi tunachoomba waendelee kujitolea kutusaidia sisi wananchi, kwa sababu wale wanaoongea ni wapinzani tu, hawajui kitu gani kinachoendelea mpaka dakika hii. Yani ni wengi sana wanayefanya maneno ambayo yasiyoonekana, ambayo maneno yanayoonekana ndo kama haya. Na siku zote mtu anapofanya kitu kizuri ashindwi kuleta neno baya. Kwa hiyo tunachoomba sisi waendelee kutusaidia, ambao waliojitolea waendelee kujitolea, waendelee kutuletea manufaa mbalimbali kama haya. Tunashukuru sana.
Salama sana.
Naitwa Josephat Abel Fimbo, jina maarufu Mwiga, ni mkazi wa Mlimani City. Kwa kweli anayesema kwamba hiki kivuko ambalo daraja letu hili, yaani huyo labda atakuwa sio kiumbe aliyozaliwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza hamtambui Mwenyezi Mungu. Adha tuliyokuwa nayo hapa ni adha kubwa sana. Masika tulikuwa hatuwezi kupita, kiangazi hiki ukiwa na mgonjwa. Mimi saizi nimetoka na mgonjwa mahututi, nikiwa na pikipiki yangu nimempeleka, nimepita hapa juu bila shida yoyote, na ninarudi kuendea watu. Yani hatuna shida. Shida tuliyokuwa nayo hapa haisemekani. Kwa anayesema kivuko kibovu, basi labda yeye anaweza kuwa ni mbovu, lakini sio kwamba kivuko chetu kibovu. Kwa kweli tunashukuru sana.